Unamkuta mtu anasoma sauti ile, mara kapandisha sauti, mara kashusha, ili watu wapate kumsifu. Unasikia mtu anasoma alafu Allahu akbar, Allah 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 Allah. Haya ni mambo ambayo kwamba ni manhiyun la yajuzu fi sharia. Sawa, isome Qur'ani ipambe, lakini kule kuipamba kwako sauti, ile sauti ya kuisomea Qur'ani isiwe li mujarradin naghami. Sawa, ni kwa ajili tu ya kule kuimba, au kwamba wewe unataka uwafurahishe watu sana mpaka wafikie katika kutoka katika hadi ya sheria. Hapa pana maddu at-tabi'i al-asli, pana maddu at-tabi'i al-asli tumaddu bimiqdari harakataini khalas. Pana maddu at-tabi'i al-asli, mada ya kimaumbile ya kiasili inavutwa haraka mbili tu. Sasa utawasikia wasomaji wengi wanavuta hapa zaidi ya haraka mbili, wanasoma kama hivi: walal akhiratu khairun laka minal ula. Unaona, hii ni maddu tabi'i, haijuzu kuivuta zaidi ya haraka mbili. Imeitwa maddu al-asli kwa sababu ndio asili ya mada zote, na imeitwa maddu tabi'i, wanasema lianna sahiba tabi'ati salima, kwa sababu yule mtu mwenye tabia zilizosalimika hawezi kuivuta zaidi ya haraka mbili, wala hawezi kuipunguza chini ya haraka mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu wasikilizaji, tumekutana tena katika halaka nyingine kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendelea na darsa yetu hii ambayo tumeanza nayo ya ilm at-tajwid kupitia kitabu hiki cha Fannu At-tajwiid cha Fadilatu Ash-Sheikh Al-Marhum Izzatu Ubaidi Daas, Allah yarhamhu wa yaj'al qabrahu rawdan min riyadil janna, Allahumma amin. Na tulizungumzia vitu vingi, na katika sehemu ya mwisho ama mara ya mwisho tuliishilia katika tahsinu as-sauti bil Quran, kuipamba ile sauti wakati wa kuisoma Quran. Na tulianza sehemu ya kwanza tukaona jinsi ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameamrisha kuhusu jambo zima la kuipamba na kuisoma Quran kwa sauti ambayo kwamba ni nzuri. Katika hadithi ambayo tuliweza kuishilia tulisema kwamba ruya annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kwamba hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, zayyinul qur'ana bi aswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, ipambeni Qur'an kwa sauti zenu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalieni. Kwa maana anakusudia isomeni Qur'an kwa sauti zilizokuwa nzuri, na sio muisome Qur'an kana kwamba mnavuka maji, sio muisome Qur'an kwa sauti ambazo kwamba hazipendezi, bali isomeni Qur'an kwa sauti iliyokuwa nzuri. Na hadithi hii muallif wa kitabu hiki akatuambia rawahu Abu Daud wan Nasai waqala, na akasema tena katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa minna man lam yataghanna bil Qur'ani. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anamkataa kabisa yule ambaye kwamba haisomi Qur'ani vizuri. Anasema laisa minna, si katika sisi, man, yule ambaye kwamba lam yataghanna bil Qur'ani, haisomi Qur'ani kwa sauti iliyokuwa nzuri. Yule ambaye haighani Qur'ani kwa sauti yenye kupendeza, kwa sauti yenye kufurahisha, kwa sauti yenye kuburudisha, kwa sauti ambayo kwamba ni nzuri, huyo si katika sisi. Sawa?
Wa hadha alhadith qala almuallif rawahu Ibn Majah, ameipokea Ibn Majah, sawa. Wa huwa min hadithi Abi Lubaba ibn al-Mundhir. Kadhalika katika hadithi nyingine tukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma adhina Allahu li shay'in kaadhnihi linabiyin hasanu sauti yataghanna bilqur'ani, yataghanna bilquran. Hajapatapo Allah subhanahu wa ta'ala kumsikiliza mtu ama kukisikiliza chochote kile, kaadhnihi, kama kule kusikiliza kwake, linabiyin, kumsikiliza mtume au nabii au mtu, hasanu sauti, ambaye kwamba ana sauti iliyokuwa nzuri, yataghanna bilqurani, ambayo sauti hiyo nzuri aliyokuwa nayo anaighani vyema Qur'ani tukufu. Allah hajapatapo kumsikiliza mtu ambaye hajapatapo kusikiliza chochote kile kuliko ni vile anavyosikiliza yule mtu ambaye kwamba anaisoma Qur'an kwa sauti iliyokuwa nzuri kabisa, kwa sauti murua kweli kweli, sauti yenye kupendeza. Kwa hiyo hadithi zote hizi zinatuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza na kutuamrisha kwamba tunapoisoma Qur'ani tuisome kwa sauti zilizokuwa nzuri, sauti ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuweza kuzisoma. Kila mmoja Allah kamjalia sauti yake na kamjalia na kipawa chake. Kuna wengine wanaweza kuigiza sauti za watu wengine, kuna wengine hawawezi. Wale wanaoweza kuigiza sawa, na wale ambao kwamba hawawezi basi waisome Qur'ani kupitia zile sauti zao, alau waipambe basi, sio wasome tu kama vile ile ile basi limujarradi alqira'an, vile kuisoma tu, hapana, ipambe sauti yako vyema kabisa. Wa hadha alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Sarsarata radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha Sheikh akasema idhil arabu, kwa sababu idhil arab, kwa sababu Waarabu kanu yaqrauna hasba asaliba lughatihim, kwa sababu Waarabu walikuwa wanaisoma Qur'ani kulingana na zile lugha zao, kulingana na zile njia ama uslubu wa zile lugha zao. Sawa, wao walikuwa wanasoma tukaannahum yataghanna bishiri, kana kwamba wao wanaimba mashairi. Sasa Mtume akaambia hapana, isomeni Qur'ani kwa sauti iliyokuwa nzuri. Yani ile Qur'ani inatakiwa wakati unaisoma iweze kupambanuka baina ya Qur'ani na baina ya mashairi. Sawa? Yani Qur'ani ikisomwa ijulikane kama hiyo ni Qur'ani kwa sauti ambayo kwamba inasoma, na yakisoma mashairi yajulikane kwamba hayo kwa hivyo anavyosoma ni mashairi, sio unachanganya tu Qur'ani unasoma kama mashairi. Hapana. Walmuradu tahsinu alqiraati bisauti, asema muallif hapa, makusudio ya hii hadithi ama hizi hadithi ambazo kama tumesoma hapo nyuma ni kukipamba kile kisomo chako kwa sauti. Sawa, ni kukifanya vizuri kisomo chako kwa sauti, liyashula ala samii, ili ipate kuwa wepesi kwa yule msikilizaji, fahma almaana, kuyafahamu maana, watadhawuquhu, na kupata ladha, wa idraku jamalu luslubi wal alfadh, na kudiriki ama kuupata ule uzuri wa ule uslubu na yale matamshi ambayo kwamba mtu anayatamka. Yani mtu apate uwepesi wa kukusikiliza msikilizaji yule ambaye kwamba anakusikiliza wakati unasoma, aweze kupata uwepesi wa kukusikiliza, lakini pia aweze kupata ile tashajju, uweze kumshajihisha, aweze kupata hamasa ya kuweza kukusikiliza kwa ile sauti yako nzuri ambayo kwamba unaipamba Quran. Lakini pia vile vile apate ladha jinsi ya vile ambavyo kwamba ule uslubu unavyotamka, unavyokwenda nao, mara hapa sauti imepanda kidogo, mara hapa sauti imetamka hivi, unaona anavutika, uweze kumvuta vyema kabisa na kudiriki utamkaji mzuri wa yale matamshi yake. Sawa. Kisha muallifu akasema al-amru thani, jambo la pili, amma idha kana taghanni bilqur'ani, ama itakapokuwa kule kuighani Qur'ani limujarradi naghami, ni kwa ajili ya kuimba tu, ni kwa ajili ya kuimba tu,
Min ghairi nadharin lilmaana, bila ya kuangalia au pasi na kuangalia maana yake ile Qur'an wakati tunaisoma. Sawa? Idha kana taghanni, ama itakapokuwa ama kutakapokuwa kule kuighani kwako Qur'ani, limujarradin naghami, ni kwa ajili tu ya kuimba, ni kwa ajili ya kuimba tu, min ghairi nadharin lilmaana, pasi na kuangalia maana yake ile Qur'ani wakati tunaisoma. Bal yastatibu alalhana wanaghami, bali kawa mtu anapata raha mwenyewe, anaona raha. Sawa, ai yastatib mana raahu tayyiban, anaona kwamba ni uzuri, anaona raha alalhana wanaghami, kule kupandisha sauti na kushusha sauti, kaye anaona raha, anajisikia raha. Wal iqa'i almusiqi, na kule kuimba kwake, sawa, na kuisoma kwake Qur'ani kama vile anaimba miziki. Fahadha shay'un manhiyun anhu, jambo hili ni jambo ambalo kwamba ni lenye kukatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni lenye kukatazwa pia vile vile na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yaksidu, anakusudia kwamba yaksidun, anakusudia taghayyuru alaswati yarfa'u wa yanzil, ikawa yeye anainua sauti kule kubadilika sauti kwa kule kuinua sauti ahyanan na kule kushusha sauti ahyanan. Kwa mfano kama ambavyo tunashuhudia leo wasomaji wengi hususan hawa ambao kwamba unasikia mtu anasoma kwa tahaji, sawa, unamkuta mtu anasoma sauti ile mara kapandisha sauti mara kashusha ili watu wapate kumsifu. Unasikia mtu anasoma alafu Allahu akbar, Allah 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 Allah. Haya ni mambo ambayo kwamba ni manhiyun la yajuzu fi sharia, sawa. Isome Qur'ani ipambe, lakini kule kuipamba kwako sauti ile sauti ya kuisomea Qur'ani isiwe li mujarradin naghami, sawa, ni kwa ajili tu ya kule kuimba au kwamba wewe unataka uwafurahishe watu sana mpaka wafikie katika kutoka katika hadi ya sheria. Kisha akasema muallif rahimahullahu tabaraka wa taala, rawa Tirmidhi anhu sallallahu alayhi wasallam, amepokea al-Imamu Tirmidhi au Tirmidhi kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, iqra'ul qur'ana biluhunil arabi, isomeni hii Qur'ani kwa lugha za Waarabu, isomeni hii Qur'an kwa lugha za Waarabu, kwa lugha ya Kiarabu. Wa aswatiha, na sauti yake, na sauti zake. Wa iyyakum waluhuna ahli alkitabi walfisqi, na tahadharini nyinyi na kuisoma Qur'ani kwa lugha ya watu waliopewa kitabu, walfisqi, na watu waovu. Fa innahu, kwani hakika, sayajiu ba'di aqwamun, watakuja baada yangu mimi watu. Mtume anasema kwa sababu watakuja watu baada yangu mimi, yurajiuna alqur'ana tarji'a alghinai, watakuwa wanaisoma wao Qur'ani usomaji wa nyimbo, watakuwa wanaisoma Qur'an usomaji wa nyimbo, wanauhi, na usomaji wa kuomboleza. Na kweli mambo haya sasa hivi yashadhihiri na yanaonekana katika jamii zetu. Wa hadha alhadith ضعيف ضعفه العلامة الألباني في ضعيف الجامع، رواه البيهقي ومالك والطبراني عن حذيفة أيضا. Hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, imepokelewa na al-Imam At-Tirmidhi na ni al-Imam At-Tabarani wa Malik na al-Imam Al-Baihaqi. Al-Allamatu Al-Albani ameidhoofisha hadithi hii katika Dhaifu Al-Jami', lakini pamoja na hiyo maana yake inasilihi, kwa maana yake inafanya kazi na inafanyiwa kazi, kwamba watu wanatakiwa waisome Qur'ani kwa vile alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu watu watakuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na tayari washakuja, watakuwa wanaisoma Qur'an, yurajiuna al-Qur'ana tarji'a al-ghinai, wanaisoma Qur'ani usomaji wa nyimbo. Na kweli sasa hivi watu wengi wanaisoma Qur'an ama tunaisoma Qur'ani kwa usomaji wa nyimbo. Kisha akasema muallif, wataghanni almustahsinu, na kule kuighani Qur'ani kuliko kuwa kuzuri, huwa alladhi yaji'u ala luhuni alarabi, ni kule ambako kunakuja katika ule usomaji ama sauti ya Waarabu, wa luhuni alarabi, na lugha na sauti ya Waarabu, Au sauti ya Kiarabu, kanat taqumu, sauti ya Waarabu ilikuwa inasimama ala ikhraji lhurufi, juu ya kule kuitoa herufi, min makharijiha, kutoka katika makhraji yake, walmaddi fi mawdhi'iha, na kuiweka maddi, yani ule uvutaji, na kuvuta katika sehemu yake, yani ile sehemu ambayo kwamba inavutwa, hasba ahkami tajwidi, kulingana na hukumu ya tajwidi. Kwa maana Waarabu wao walikuwa wanaisoma Qur'ani, wanachunga kila kitu. Kuisoma Qur'ani kwa sauti ya Waarabu kwa maana ni kutoa kila herufi katika makhraji yake, lakini pia vile vile kuivuta maddi katika hadi yake. Sawa, mathalan almaddu tabi'i alasli inavutwa haraka mbili, basi na wewe uivute mada hii kwa kiasi cha haraka mbili. Almaddu alwajibu almuttasil inavutwa haraka 5 mpaka 4, wengine nasema mpaka 6. Sasa na wewe uivute vile vile bila ya kuzidisha wala kupunguza. Almaddu aljaiz almunfasil inajuzu hali tatu, inajuzu hali tatu, moja hali tatu, ima haraka mbili, haraka 4 ama haraka 6, na wewe uvute vile vile. Sawa eh? Kwa maana ile sehemu ya maddul qasri uvute maddul qasri, na ile sehemu ya maddul mutawwal uvute maddu almutawwal, na sio sehemu ya maddu tabi'i alasli wewe unavuta zaidi ya haraka mbili. Kwa mfano leo tunasikia watu wengi hususan wale ambao kwamba wanasoma kwa tahaji, sawa eh? Kwa sauti zile za tahaji. Mfano katika suratu Ad-Duha aya ya pili ama ya tatu, walal akhiratu khairun laka min al-ula, walal akhiratu. Hapa pana maddu at-tabi'i al-asli, pana maddu at-tabi'i al-asli tumaddu bimiqdari harakataini khalas. Pana maddu at-tabi'i al-asli, mada ya kimaumbile ya kiasili inavutwa haraka mbili tu. Sasa utawasikia wasomaji wengi wanavuta hapa zaidi ya haraka mbili, wanasoma kama hivi: walal akhiratu khairun laka minal ula. Unaona, hii ni maddu tabi'i, haijuzu kuivuta zaidi ya haraka mbili. Sawa eh? Imeitwa maddu tabi'i, imeitwa maddu al-asli kwa sababu ndio asili ya mada zote, na imeitwa maddu tabi'i, wanasema lianna sahiba at-tabi'ati salima, kwa sababu yule mtu mwenye tabia zilizosalimika hawezi kuivuta zaidi ya haraka mbili wala hawezi kuipunguza chini ya haraka mbili. Ukasema wala li akhiratu khairul laka min al-ula, wala ukazidisha wala a, kama ambavyo wengi tunawasikia wanasoma. Kwa hiyo hilo inakuwa ni kosa. Kwa nasema kuisoma Qur'ani kwa luhunul arabi, kwa lugha ya Waarabu, ni kuhakikisha kwamba unaitoa kila herufi kutoka katika makhraji yake, kutoka katika matokeo yake, kutoka katika sehemu yake, na kuivuta madi kulingana na ile sehemu yake ambayo kwamba inavutwa, kwa maana kuivuta katika hadi yake, hasba ahkami tajwidi, kulingana na hukumu za tajwidi. Kisha akasema watahsinuha bisauti aljamil, na kuitengeneza vizuri kwa sauti iliyokuwa nzuri. Sawa, ama kuisoma kwa sauti iliyokuwa nzuri. La bitawqi'i alqur'ani ala musiqa alaajim, sema na sio kule kuisoma Qur'an, la bitawqi'i alquran, na sio kuisoma Qur'ani ala musiqa alaajim au musiqi alaajim, juu ya kuimba mziki kama vile kwamba wanaimba miziki wale alaajim, Waajemi. Kwa maana uisome Qur'ani kwa sauti nzuri na sio kuisoma Qur'ani kama vile wewe unaimba miziki tu. Mwisho akamalizia katika upande huu wa kuipamba sauti akasema fataghanni, basi kule kuighani Qur'ani, idha kana yusaidu ala almaana walitibar, itakapokuwa kunasaidia, idha kana, itakapokuwa yusaidu, inasaidia, ala almaana, juu ya kule kuleta maana, juu ya kukupatia maana, juu ya kufahamu maana, walitibar, na kupatikana mazingatio, watadhawuqu lafdahu, na kule kuonja ladha ama kupata ladha ya yale matamshi yake, fajaizun mashru'un, ikiwa ni hivyo basi jambo hilo ni lenye kujuzu na tena ni lenye kuwekewa sheria. Kule kuipamba Qur'an, kule kuighani Qur'an kwa sauti iliyokuwa nzuri, itakapokuwa kuipamba kwako Qur'ani yusaiduka ala tafahumi almaana, kuna kusaidia wewe juu ya kuifahamu maana, Au alal i'tibari, au juu ya kule kupata mazingatio, watadhawuqu lafdahu, na kupata ladha, taladhudh, kule kupata ladha yale matamshi yake kwa vile unavyoyatamka. Asema jambo hili fajaizun mashru'un, ni lenye kujuzu tena lenye kuwekewa sheria. Wa in kana taghanni, na ikiwa itakapokuwa kule kuighani Qur'ani limujarradi tataribi, ni kwa kule kuimba tu, wataslia, na kuwaliwaza watu, faharamun la yajuz, basi jambo hilo ni haram tena halijuzu kabisa. Narudia tena, Sheikh anasema ikiwa kuighani Qur'ani, kule kuisoma Qur'ani kwa sauti iliyokuwa nzuri kutakusaidia wewe kuifahamu maana ya Qur'ani na kupata mazingatio ya hiko kisomo chako ambacho kwamba wewe unakisoma na kupata ladha ya yale matamshi yake Qur'ani vile unavyotamka vizuri, basi jambo hilo ni lenye kujuzu, lenye kufaa kuighani Qur'an. Ndio makusudio, yani kule kuighani kwa Qur'ani kwa hali hiyo kutakuwa kwenye kufaa. Lakini ikiwa kuighani kwako Qur'ani limujarradi tatribi, ni kwa ajili tu ya kucheza cheza, ni kwa ajili tu ya kuimbaimba, wataslia, na kule kupata liwazo, kuliwazika, anasema hadha al-amru haramun la yajuz, jambo hili ni haram tena ni jambo ambalo kwamba halifai. Kwa hiyo intabe, zinduka, na tunakiwa tuzinduke kwenye jambo hili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane katika halaka ijayo insha Allah tabaraka wa taala.